Mwenyezi Mungu tumesafiri salama kutoka Mbeya kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Kikubwa kwa upande wetu tumepata muda wa mazoezi karibuni siku tatu, mara ya mwisho tumefanya leo, na tunaona kabisa kwamba vile vitu vyote vya msingi ambavyo tumefanyia kazi, hasa ukiangalia mechi iliyopita tumeboresha, kuna vitu tumeboresha, na mwisho wa siku niseme kwamba kuelekea kwenye mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kupambana na Simba, na kiukweli kabisa kwamba kila mtu anajua Simba ni timu nzuri, Simba ina wachezaji wazuri, na hata ukisema unafananisha Prison na Simba kwa mmoja mmoja, wawili wawili, bado unaona Simba wana kiwango kizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa mchezo wa kesho tumejiandaa kupambana na timu nzuri, na vitu vingi vya msingi tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi chini ya mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo, na yale yote ya msingi tunaona kabisa kwamba wachezaji wameyafuata, kwa maana kwamba tumefanyia kazi Simba kwenye uwanja wa mazoezi, na tunaamini kabisa mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri na wa kupendeza. Mwisho wa siku tuna mategemeo ya kupata pointi tatu.
Karibuni kwa maswali.
Kocha, mechi mbili mfululizo zimepata matokeo mazuri dhidi ya Dodoma Jiji na dhidi ya Mbeya City, na hii motisha ambayo mmeendelea kupata kutoka kwa wadhamini wenu Silent Ocean. Kesho mnakwenda kucheza na Simba. Tumeiona timu yako namna wanavyocheza uwanjani, zinatengenezwa nafasi nyingi, lakini matumizi mara kwa mara ya nafasi ambayo mnatengeneza imekuwa ni changamoto kidogo. Kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba ambapo huwezi kutengeneza nafasi nyingi katika mechi kama hiyo, namna gani ambavyo umekiandaa kikosi chako kwenye utengenezaji wa nafasi na utumiaji wa nafasi ili muweze kuondoka na alama tatu kesho?
Kwanza kabisa niseme tu kwanza hapo awali hapo katikati tulikuwa hatuna matokeo mazuri, na kuyatafuta matokeo mazuri maana yake ni kazi kubwa ambayo imefanyika mpaka tumepata matokeo mazuri katika mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo inapelekea kuona kwamba wachezaji wetu wanapata hali ile ya kujiamini inaendelea, na sisi kwetu tunaona kama ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwenye swala la kutengeneza nafasi katika mpira ni mchezo wa makosa kama unavyojua, na sisi kama walimu maana yake lazima tuwasukume kwenye swala zima la umaliziaji, tunawasukuma, tunaona kama kuna kitu kimebadilika upande wetu. Ukiangalia hizi mechi mbili zilizopita tumepata magoli 4 na tumefungwa goli 1. Kwa hiyo kuna kitu kipo kinabadilika. Swala zima la Silent Ocean kutupa motisha, nafikiri kwetu sisi kama walimu ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri, na kwa wachezaji maana yake kuna hali ya upambanaji inaongezeka. Kwa hiyo kama hali ya upambanaji, unajua mpira siku hizi ni maarifa na kujitolea na kujituma. Kwa hiyo kama swala lingine ile la kujituma, kuna watu wanatupushi, basi mimi nafikiri ni kitu kizuri, na tunaomba endelee Silent Ocean kutukumbuka na kufanya hivyo kadri wanavyoweza kufanya.
Yes.
Kocha, ahadi ambayo inatolewa na wadhamini wenu, huoni kama kuna sehemu inawezekana inawaathiri wachezaji kisaikolojia, kwamba inawezekana ahadi ambao wanapewa ile pesa inawezekana inawatoa mchezoni wakati mwingine? Huoni kama inawezekana, ukiachana motisha ambayo wachezaji wanaipata, inawezekana kabisa wachezaji wanatoka nje ya mchezo kutokana na matokeo ambayo mnayapata hivi, ahadi zinatolewa, matokeo yanakuwa negative? Je, huoni kama kusababisha kuwatoa nje ya mchezo wachezaji?
Hayo ya nje ya mchezo nafikiri wewe ndio unasema. Sisi kwa upande wetu tunaona kwamba ina faida, na ukiangalia mechi nyingi tumeahidiwa na mechi nyingi tumeshinda, lakini kuna baadhi ya mechi tumepoteza. Kwa hiyo ni hali ya mchezo tunaona inatokezea. Kwa hiyo sisi kama sisi tunafurahia wanavyotusupport Silent Ocean.
Kocha, katika kikosi chako tumeona kuna kila mechi kunakuwa na maingizo ya wachezaji wengine, lakini bwana Benjamin Asukile watu hawamuoni uwanjani. Nini ambacho kinamsumbua Benjamin Asukile watu hawamuoni uwanjani?
Benjamin Asukile ni mchezaji wa Tanzania Prison. Kwa hiyo kucheza au kutocheza, na kama unavyojua Benja ni mchezaji mzuri na tunamtegemea kweli, lakini kama unavyojua mwalimu anaingiza maingizo mapya. Unajua sasa kuna Benja manake ndio wanaondoka ondoka. Sasa wakiondoka nani anakuja kukaa ile nafasi yao? Kwa hiyo mwisho wa siku tuseme kwamba tunatengeza timu na Benja bado tunamtegemea, bado ni mchezaji wetu mzuri na mechi anacheza, hata mechi iliyopita alicheza. Kwa hiyo kitu kama hicho kinaendelea.
Mwalimu, acha tuzungumze juu ya michezo ya away. Katika michezo 8 mmeshinda miwili, mmepoteza miwili, mmedraw minne, mkikusanya alama 10 peke yake katika michezo 8. Nini shida katika michezo yenu ya ugenini?
Nikwambie tu kwamba mimi nafikiria hata mwalimu wetu mkuu anafikiria kabisa kwamba mechi za ugenini kwetu tunaona kabisa ni rahisi kuzicheza. Ni rahisi kuzicheza. Kwa mfano mechi inayokuja dhidi ya Simba, unaweza ukasema kwamba kama vile tunaogopa Simba, lakini hatuwezi kuogopa Simba. Simba ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo kuna mikakati yake, kuna game plan yake ambayo tumeiweka. Kwa hiyo mtu ukija ukiangalia unaweza ukaona kwamba tunaogopa Simba, lakini hatuogopi Simba. Tunaamini kabisa mchezo wa kesho tuko away na tutapata matokeo mazuri kwa aina ya mchezo ambao tutacheza.
Mwisho.
Tumalizie kwenye ahadi ambazo wadhamini wenu wanaweka. Kiufundi huwa zinasaidia ama huwa zinaharibu mikakati ya kiufundi?
Hilo swali naona nimelijibu kwa mtu wa kwanza ambao alisema kwa upande wetu sisi kwa upande wetu sisi tunaona kama inasaidia. Motivation kwa wachezaji mimi naona ni kitu muhimu sana katika mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaona kabisa inasaidia na ndio maana tunasisitiza na tunaomba iendelee. Hawa wadhamini wetu waendelee kutupushi katika mambo tofauti tofauti. Mwisho wa siku na imani kabisa tutakaa sehemu ambayo iko salama kabisa.
Asante mwalimu.
Asante sana.
Shukuru sana nafasi Benjamin Asukile, nahodha wa timu ya Tanzania Prison. Karibu Benjamin. Mchezo wa mwisho dhidi ya Mbeya City mliibuka kwa magoli 2 na kuondoka na alama 3. Gurudumu lililoanzia kule litegemee kuendelea kwa mchezo wa kesho.
Kwanza nipende kusema kuwa kwa matokeo yaliyopita kati ya hizo mechi mbili tulizocheza, yale yameshapita, ili tunaenda kucheza ni mechi nyingine. Kwa hatufikiri matokeo ya Mbeya City au ya Dodoma Jiji. Tunafikiria matokeo kuyatafuta kwenye mchezo wetu unaofuata kati yetu sisi na Simba.
Ndio gurudumu lililoanza litegemee na wapenzi wa soka kwamba ndio linaendelea.
Sisi ni binadamu, lakini Mwenyezi Mungu yupo. Yeye ndo mwenye mipango yote. Sisi tunapanga hiki na Mwenyezi Mungu anapanga hiki. Lakini tunachomuomba anaweza akakupa ama asikupe. Kwa hiyo yote kwa yote tunaweza kusema kwa tuombe Mungu tuamke salama, kile atakachotupa Mwenyezi Mungu tutakipokea. Lakini tunamuomba kwa mazuri. Hatumuombi atupe kile kitu kibaya. Kwa maana hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunajua tunaenda kukabiliana na timu ya aina gani. Tunajua Simba ni timu, hakuna ubishi, hakuna asiyejua kwa ukubwa wa timu ya Simba na ubora ulivyo, hata ukifananisha mchezaji mmoja mmoja, lakini sisi kama timu tuko vizuri, tutaenda kupambana nao ndani ya dakika 90. Basi matokeo yatakayotoka tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini yote kwa yote kama wachezaji sisi tuko vizuri.
Asante. Nikaribisha maswali kwa mchezaji. Karibu.
Benjamin Asukile, wajelajela wanapenda kukuita Gatuso. Bwana, mechi yenu mnapokutana na Simba inakuwa ni mechi ngumu sana. Iwe Simba, iwe Azam, iwe Young Africa, inakuwa ni ngumu zaidi. Na nyinyi hamjawahi kujaga Dar es Salaam mkacheza mechi mbili zote mkapoteza. Mnakwenda kucheza dhidi ya Simba, unadhani ugumu utakuwa katika maeneo yapi ya nyinyi kuwafanya either mshinde kupata alama tatu ama muweze kupata alama tatu?
Ni kweli ni mechi ambazo zinakuwa hiyo yote kwanza inatokana na ukubwa wa timu. Kwa Simba ni wakubwa, hata sisi wenyewe ni wakubwa, na ndio maana mechi zinakuwa ngumu.
Swali?
Hajamalizia
Sijamaliza swali. Swali halijaisha.
Tumesema ugumu utakuwa wapi kwenye kuzipata ama kuzikosa alama tatu dhidi ya Simba?
Hakuna ugumu wote. Hakuna ugumu wote kwa sababu wao wanaingia kutafuta na sisi tunaingia kutafuta. Pale mnapovutana itakapokatikia kamba ndo pale pale.
Swali? Swali, yes, karibu.
Unacheza eneo la ulinzi. Simba ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa ufungaji magoli mengi msimu huu. Katika eneo lenu la ulinzi mmejipanga vipi kuhakikisha mnaidhibiti ile safu ya ushambuliaji ya Simba?
Sisi hatujajipanga katika sehemu ya ulinzi tu, tumejipanga mpaka sehemu ya kushambulia. Kwa maana hiyo kuwa sisi hatutalinda, ila tunaenda kushambulia kuweza kupata matokeo. Na hatutaki tulinde kwa sababu tunahitaji matokeo kama vile wao wanavyoyahitaji.
Tupe maoni yako basi kwa wapenzi wa soka wa Tanzania Prison pamoja na NBC.
Kwa wale wapenda soka, wafuatiliaji wazuri pamoja na wapenzi wa Tanzania Prison popote walipo Tanzania nzima, nafikiri popote pale sisi tunapoenda ni nyumbani.
Pamoja na wapenzi wa Prison.
Sisi popote hata tulipo hapa ni nyumbani. Ukipita hapo nje unakuta jela jela wengi wengi nini. Kwa hiyo tunawakaribisha katika mchezo wetu wa kesho, waje waone burudani. Ni mechi ambayo itakuwa nzuri. Wafanye kama mtoko wa mwanzo wa mwaka mpya. Lakini ujue kuna wengine watahuzunika, lakini kuna wengine watafurahi. Kwa maana hiyo wajiandae kwa chochote kitakachotokea, kwa sababu hii ni ligi na ni mchezo wa kuvutana. Kwa maana hiyo tuamke salama, tuombe Mwenyezi Mungu.